Sawa, kuna mtu ambaye anatamani Dimonga ni kijana labda pengine mdogo sana, anatamani kuimba na ako na passion ya kuimba na pengine anamfuatilia Dimonga kama role model wake. We mtu kama huyu ungetamani kumwambia nini pengine katika upande wa changamoto ambazo nyewe wasanii mnapitia na jinsi ambavyo huwa mnazisolve pasipo kumkatisha tamaa huyu ambaye anamfuatilia Dimonga kama role model wake na yeye anatamani kuimba?
Jambo la kwanza amtukuze Mungu. Yaani awe na nyimbo ambazo Mungu mwenyewe anamtukuza Mungu Baba aliye juu mbinguni. Kwa sababu sisi waimbaji wa nyimbo za Injili, maanake tunaimba lakini tuna focus katika upande mmoja. Yaani katika kumtukuza nani? Kumtukuza Mungu au kumtukuza Yesu, maana Yesu mwenyewe ni Mungu. Umeona? Kwa hiyo hilo ndio lengo kubwa, lakini kingine, kila kitu unachokifanya katika dunia kina changamoto zake. Kufanikiwa sio rahisi, kufanikiwa ni kazi. Ingekuwa ni rahisi kila mtu angefanyaje? Angefanikiwa, yani angekuwa na mafanikio makubwa, lakini kufanikiwa ni nini? Ni kazi sana. Kwa hiyo kinachotakiwa, jambo la msingi, kwanza asikate tamaa. Usikate tamaa, changamoto ni nyingi sana. Kwenye mziki changamoto nyingi, labda wengine unajua mtaani huko au makanisani kuna waimbaji wazuri sana, yani wanaimba sana. Lakini sasa muda mwingine mtu hana hela hata ya kuendea studio, hana mtu wa kumsapoti, umeona. Kwa hiyo hivyo changamoto ni nyingi sana, changamoto ni nyingi, ila jambo la msingi asikate tamaa. Akipambana mwisho wa siku, iko siku tu Mungu atamfanyia mambo makubwa sana, atafanikiwa.
Sasa kuna mtu ambaye huwa anasema kwamba kusoma neno nako ni muhimu kwenye Biblia. Hii imekaje?
Sasa uweze ukamwimbia Mungu alafu usome neno. Lazima ukiwa unamwimbia Mungu, kwa sababu nyimbo zenyewe hizi tunatunga kupitia neno la Mungu. Yeah. Lazima usome neno vizuri, usome neno ulijue, kama inawezekana pita hata nani kusoma hata vyuo vya Biblia hivi.
Cha mwisho, Bwana Dimonga, kama mwimbaji, wewe ni kitu gani ambacho hasa umekuja nacho kwenye ulimwengu wa industry ya gospel jinsi inavyoenda, ambacho ni cha kitofauti cha kipekee, ama umejipanga vipi kuweza kupindua hii sanaa ya gospel ambayo iko sasa hivi na wewe kuwa pale kileleni watu wakujue zaidi?
Mi malengo yangu ni makubwa sana. Nataka nifanikiwe na nataka niimbe kimataifa, sio kitaifa. Kwa sababu Biblia inasema enendeni ulimwenguni kote tukahubiri habari njema. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atafanyaje? Atahukumiwa. Kwa hiyo mimi mipango yangu nataka niimbe kimataifa na namuomba sana Mungu anisaidie. Hiyo ndio mipango yangu mikubwa kabisa. Na nimejipanga, naona na nyimbo, mimi ni mtunzi, nyimbo zipo, lakini sometime fedha, kila kitu unachokifanya ili ufike mbali fedha inahitajika sana. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza akanisapoti pia, yeah, namkaribisha. Anaweza akanisapoti kifedha. Yeah, mi nyimbo ninazo, yani naimba nyimbo ninazo. Unajua ukienda studio kurekodi unatumia hela. Umeona, tukienda kwa madirector kule tunaenda kushuti, tunatumia hela. Umeona? Kwa hiyo kama Mungu akikubariki, kwa hiyo ambao unanisikiliza sasa hizi kupitia Top Radio, unaweza ukanifanyia mambo mazuri.
Kwa namna yoyote vile ambavyo umeguswa, unaweza kumsapoti, kuunganisha naye Bwana Dimonga. Ni namna gani ambavyo utaweza kumpata kwa ajili ya kumsapoti katika hiki kipaji ambacho ako nacho. Sasa Bwana Dimonga, nataka tufunge na ngoma yako moja ambayo wewe kwako ni pendwa katika zile 10 ambazo uko nazo. Ni nyimbo gani ambayo unatamani tufunge nayo siku ya leo? Niimbie kidogo.
Yeah, kuna wimbo wangu mpya nimewachia mwaka jana mwezi wa 10. Unaitwa Niacheni Niimbe. Mimi naimba, mimi na rap, mimi naweza naimba pia hata hip hop. Umeona? Kwa hiyo na wimbo wangu unasema, niacheni niimbe, niacheni niseme, Yesu kanitoa mbali na ndo maana namwimbia na ndo maana namtukuza. Niacheni niimbe, niacheni niseme, Yesu kanitoa mbali na ndo maana namwimbia na ndo maana namtukuza. Nafanya kazi kama naishi milele, namtumikia Mungu kama nakufa kesho. Yesu rohoni, akili kichwani na pesa mfukoni, hatua mbele. Ukicheka na nyani utavuna mabua, na ukimwabudu shetani motoni utaungua. Mipango ya shetani siku zote napangua, kwa jina la Yesu mwenye nguvu na mamlaka. Adui wa mtu ni yule wa karibu yake, na ndo maana maisha yangu simwamini kila mtu ya.
Kila mtu, yes bwana. Hakuna sehemu ambapo umenifurahisha kama akili kichwani, Yesu rohoni, pesa mfukoni, safari ya mbinguni na noga. At the Chief Khan the Real Voice hapa na nilikuwa kwenye kipindi safi cha Top Music, na kama kawaida unavyofahamu, hii ni Straight on the Street na tumekutana Dimonga. Mimi sina mengi sana kuzungumza, goma lake hilo hapo nalisikia hapo kwa background taratibu. Chief Khan, bye bye.
Niacheni niseme, Yesu kanitoa mbali na ndo maana namwimbia na ndo maana namtukuza. Niacheni niimbe, niacheni niseme, Yesu kanitoa mbali na ndo maana namwimbia na ndo maana namtukuza. Nafanya kazi kama naishi milele, namtumikia Mungu kama nakufa kesho. Yesu rohoni, akili kichwani na pesa mfukoni, hatua mbele. Kicheka na nyani utavuna mabua, na ukimwabudu shetani motoni utaungua. Mipango ya shetani.